Hodi mtabiri wangu.
Karibu. Mwa.
Mwasi aishi milele mtawala wetu.
Aishi milele mtawala.
Mtabiri wangu, mimi nimekuja hapa kwako, nina shida kubwa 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 sana. Kwa hiyo nahitaji msaada wako ili kutekeleza hiyo shida.
Naam. Shida gani hiyo?
Shida yenyewe ni kuhusu huyu mdogo wangu. Huyu mdogo wangu sasa anakoelekea, naona anataka kunipanda kichwani, na kama nitamfumbia macho, naona kama anataka kuleta mapinduzi makubwa. Sasa kabla hajaleta mapinduzi, inabidi mimi nimuwahi.
Kwangu hiyo ni kazi ndogo sana. Sawa sana kumsukumiza mlevi kwenye matope. Sasa basi, ulikuwa unataka nimfanyeje?
Kwa hiyo nachokitaka kwako, siku ya kesho ama asubuhi ya kesho asiione, inatakiwa afe.
Sawa. Hiyo haina shida. Je, kumbuka hapo kutakuwa na makubaliano.
Naam, ni kweli kabisa, makubaliano yatakuwepo, na ninakuahidi endapo kama utalikamilisha hilo na ukalitekeleza hilo, na kuahidi nitakupa nusu ya utawala wangu. Fanya hivyo.
Basi sawa, nitaifanya hiyo kazi haraka sana, kwa sababu hilo jambo lipo ndani ya uwezo wangu. Haina shida kuhusu hilo. Labda kama kuna jambo lingine.
Ni hilo tu mtabiri wangu.
Basi sawa, hilo nitalimaliza.
Sawa,
Karibuni sana.
asante sana.
Yaani mme wangu, mdogo wako sio sasa hivi amekuwaje? Toka alivyoenda kisimani mpaka saizi hajarudi.
Kwani umemwagiza muda gani?
Masaa mawili yashapita sasa.
Basi sawa. Ngoja mimi niende nikawaangalie, pengine atakuwa na michezo huko na wenzie.
Basi ukipata chombo utakuja na maji, maana ndani hamna maji ya kupikia.
Basi sawa. Ngoja niende, nitajitahidi iwe hivyo.
Sawa.
Mwanangu, sasa hali imeshakuwa mbaya, yaani hali imezidi kubadilika kupita maelezo. Unalijua lile shamba letu la kule juu, chifu analitaka. Hata hizo robo tatu alizosema anachukua, atuachie sisi robo moja, yote pia amechukua. Sasa tumebakiwa na shamba moja tu la kule bondeni, na lenyewe pia analitaka. Sijajua sisi tunaenda wapi. Yaani mimi nimechoka, nimechoka. Sasa kilichokuwepo na kutegemea we mwanangu, nenda kalichome lile shamba moto, choma moto kabisa. Yaani sisi tukose na chifu naye akose. Haiwezekani kumfaidisha mtu pasipo sababu. Mimi nimechoka mwanangu.
Mama, ila nilikwambia sasa hivi unajishuhudia mwenyewe. Sasa basi, hilo shamba uko bondeni hatuchomi moto na chifu hapati mahindi, alafu anachokitafuta atakipata.
We Kante, Kante, Kante! Sasa huyu mtoto anaenda wapi? Kante! Kwa hiyo hapa ndo kimemkimbiza nini sasa?
Mwasu.
Aishi milele mtawala wetu. Tutusa, haujanionea mdogo wangu huko ulikotoka?
Hapana, toka nilivyoonana naye jana mchana sikubahatika kuonana naye tena. Kwani kuna tatizo?
Nilimwagiza kisimani, mpaka sasa hajarudi, na hii sio kawaida yake. Basi sawa, ngoja nikamwangalie huko kwa marafiki zake.
Haya, sawa, mtabiri wetu.
Karibu mtabiri wangu, karibu sana.
Asante.
Mwa.
Uishi milele mtawala wetu.
Karibu sana mtabiri wangu, maana wewe ni mtu muhimu sana kwenye ufalme wangu.
Asante. Nimekuja hapa nina tatizo binafsi. Mdogo wangu kaagizwa maji na wifi yake masaa 12 yaliyopita na mpaka sasa hajarejea. Kilichonileta kwako ni kuomba msaada wa maaskari ili wapate kumtafuta.
Sawa mtabiri wangu, ondoa shaka, nitatuma jeshi langu na askari wangu waadilifu watamtafuta popote alipo, na nitahakikisha wamemleta hapa na utampata akiwa salama. Usitie shaka mtabiri wangu.
Sawa, mimi ngoja niende kwenye majukumu yangu mengine ya kawaida.
Sawa, we usitie shaka, atapatikana tu. Walinzi wangu,
Naam chifu.
hivi kale kabinti kweli mlikaficha vizuri sana,
Tulikahifadhi sehemu salama, kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
hakajaonekana kweli na mtu yeyote?
Hawezi kuondoka na usijali kuhusu hilo.
Ndio chifu.
Basi hakikisheni asionekane.
Sawa sawa chifu, kama usemavyo tutafanya hivyo.
Sawa.
Obina, ina maana na wewe umekubaliana na utawala wa kimabavu ambao wanaendesha Ng'wasu katika kijiji hiki?
Naam.
Maana wananchi wamekosa kabisa amani, wanaporwa vyakula vyao, wanaporwa mashamba yao na kila wanavyovimiliki. Hauoni kama tunaenda kupoteza imani kabisa ya wananchi katika kijiji chetu? Baraka zinapotea.
Mpenzi wangu tumpe, si kwamba nimekubaliana nao, ila isipokuwa nadhani wewe mwenyewe unamfahamu kakaangu, ni mtu ambao mbishi sana, ila yote haya nayafanyia kazi. Itafika wakati kitaeleweka, na hili swala la kero kwa wananchi nitahakikisha kila mtu atapata furaha, kwa sababu hiki kitu sio kizuri na mimi sipendezewi nacho kabisa, maana heshima ya baba inapotea hivi sasa.
Alafu kuna kitu nakumbuka hapa kwamba marehemu chifu alishakataa kabisa madaraka ya kuongozwa na Ng'wasu. Aliahidi katika maneno yake kwamba wewe ndio mtawala utakaofuata badala yake, lakini sijui kuna nini kilitokea hapa katikati.
Yote hayo nayafahamu, najua hizi njama ni za chifu na mtabiri ndio waliofanya yote haya, ila yote kwa yote nitahakikisha yote haya yanaisha na kilichopangwa kiweze kutimia. Nadhani kwa sasa tuyaache hayo. Nilikuwa nataka kuelekea kwenye kuni, na mnaomba unisindikize kwenye kuni.
Sawa, mimi nipo tayari, ila nakuomba hakikisha unasimamia katika misingi yako yote, ili mradi tu kijiji chetu kisije kakosa amani kabisa.
Niamini kwa hiyo.
Mwasi aishi milele mtawala wetu. Chifu,
Hivyo unajikuta nani katika kijiji hiki? Na umekuwa nani mpaka unabadilisha sheria za kijiji hiki? Tangu uingie kwenye utawala wako, watu wanapata shida sana.
Sasa basi, mimi nimekuja kukupa onyo, yale mashamba bondeni kule usiguse hata shamba moja, na ukigusa unachokitaka utakipata.
Walinzi wangu,
Ndio chifu.
aka kapimbi jioni ya leo kasiione.
Sawa chifu, tutatii maagizo yako.
Wewe usipende kuingilia mambo yasiyokuhusu. Elewa utawala huu ni wa mwanangu Obina, na kama utaendelea kufanya haya, kuna adhabu yako.
Mwasi aishi milele mtawala.
Ina maana huyu mtabiri katudanganya. Jana alituahidi kwamba mdogo wangu huyo hawezi kuiona asubuhi ya leo. Sasa mbona kaamka na amepita? Si mmemwona kwa macho yenu?
Ndio chifu.
Sasa inabidi tumfuate. Kwa nini katudanganya?
Sawa chifu. Mwasi aishi milele mtawala.
Karibu.
Vipi mtabiri wangu, tulichokubaliana mbona hujakitenda? Maana uliniahidi kwamba ikifika asubuhi tu hatoamka. Sasa mbona namuona yupo anaingia na kutoka tena, ananiangalia kwa jicho la husda. Yamekukuta nini tena, mbona hujafanya?
Ni kweli chifu, kipindi jana naandaa dawa zangu, mzimu ukanitokea wa babako, hivyo ukanipa vionyo vikali sana nisifanye kazi ambazo hazinihusu, na hivyo hivyo akanambia anayetakiwa kuwa chifu ni yule mdogo wako.
Mtabiri, baba salishakufa. Sasa aliyekufa lini akatoka tena akaja kuongea na mtu ambaye bado yuko hai, na ina maana kwamba kazi imekushinda. Yaani utawala ni mkabidhi mdogo wangu.
Wakati mimi ni kaka yake na mimi ndo mtoto mkubwa wa pekee wa marehemu chifu. Hivi kweli unakiona unachokiongea mtabiri? Mbona nilikuwa nakuamini, sasa unaanza kunitilia mashaka. Imekuwaje?
Ni vigumu sana kuamini, lakini ningependa nikushauri. Hii vita iliyokuwa mbele ni ngumu sana, tofauti unavyodhania. Hivyo ushauri wangu nilikuwa napenda kukuambia uchifu ungempa tu mdogo wako ili tuepukane na vita iliyokuwepo mbele.
Kwa hiyo unamaanisha mimi chifu napambana kitotototo? Hivyo unajipenda kukaa hapa kwenye himaya yangu, kwenye himaya yangu hii? Sikiliza, kama wewe umeshindwa, mimi naenda kupambana naye mwenyewe.